Na tunang'oa nanga na taarifa ambapo hofu imetanda katika mtaa wa Burumba mjini Busia baada ya mhudumu wa bodaboda kuuawa na watu wasiojulikana kisha mwili wake kutupwa katika shamba moja eneo hilo.
Na mwili wa marehemu David Ochieng, mkazi wa mtaa wa Map Clinic Burumba, ulipatikana ukiwa na majeraha ya kukatwa kichwani.
Ni kisa ambacho kinazidi kuongeza hofu miongoni mwa wenyeji wa Burumba, ikizingatiwa kuwa ni cha tano katika kipindi cha mwezi mmoja.
Na wakazi wameitaka idara ya usalama kuwajibika ili kupunguza visa hivyo vya mauaji.
Amepigwa visu, vitu inaonyesha ni kama hata wametumia shoka kwenye kichwa chake na amewawa, amefurutwa, ametupwa na si tu huyu.
Hili ni tukio la pili katika kipindi kisichozidi siku 13, sababu Jumamosi iliyopita kuna mmoja ambaye aliuawa pia na tukapata mwili umetupwa pale Tobelesia Bridge sehemu ya Burumba D, na hatukujua ni mtu kutoka upande gani mpaka hapo jana ambapo mwili uliweza kutambuliwa na familia yake kwamba ni kijana kutoka sehemu za Teso. Huyu wa leo pia kisa ni hivyo hivyo tu. Ukiangalia mtindo ambao umetumika katika haya mauaji ni watu wale wale tu.
Tumepoteza bodaboda wengi sana. Haiwezekani ya kwamba kila wakati tukiandamana tukwende katika polisi tunahakikishiwa ya kwamba usalama utakuweko, na baada ya siku 2-3 inapatikana ya kwamba hawa watu wameuawa.